Naweza kuambia la msingi na la maana, semina hii umuhimu wake kwamba nyinyi mliokuja, mfanyakazi wote wa ZRA au wa TRA ni mwalimu. Hawa mnaosikia elimu kwa mlipa kodi, hawa ni waratibu tu, hawa sio, hawa wanaratibu semina kama hizi, tunakutana, tunakaa, tunaongea. Lakini mlipa kodi yoyote anapofika kwenye meza yako, kitu cha kwanza anachotaka ni elimu. Na mtu yoyote akisikia huko ZRA au huko TRA atakuuliza swali lolote linalohusu kodi.
Tupo katika mafunzo ya mabadiliko ya sheria ambayo ni jointly baina ya TRA na ZRA, tukiamini kwamba kupitia mafunzo haya tutapata mabadiliko kwa wafanyakazi katika kuelewa kwao na kusimamia kodi, na hii itakuwa ni sehemu ya kunoa visu vyetu ambavyo tunaenda kuvifanyia kazi. Kile ambacho hatukupata ufafanuzi tulijaribu kukielezea, kukiuliza kwa wataalamu wetu, na vile ambavyo wengine ni vya ushauri tumewapatia kusudi wapeleke mbele nasi tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Natumai yataleta mabadiliko makubwa mafunzo haya, na tunatarajia tufanye zaidi na zaidi katika mabadiliko kama haya ili watu wote wawe katika taswira moja.
Zoezi hili la utoaji wa elimu ya mabadiliko ya sheria za kodi zinazosimamiwa na TRA na ZRA limekwenda vizuri, na ni lengo ni kupata elimu ya wafanyakazi wa TRA na ZRA ili kuweza kujua mabadiliko haya ya sheria na baadaye ili waweze kupeleka elimu hii kwa wafanyabiashara kuweza kutekeleza mabadiliko haya ya sheria. Lengo kuu ilikuwa ni kuongeza ufanisi wa ukusanyaji kodi na kuongeza ulipaji kodi wa hiari. Kwa hiyo zoezi limekwenda vizuri kabisa na naamini matunda yataonekana katika utekelezaji wa sheria hizi.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.